Prison akisema mambo yake kwamba leo nyie mnakandwa hapa, si ndio wanavyosema?
Yaani hawa si na wenyewe watasema kama walivyosema wale wenzetu jana. Kwani wamesema? Si bado hawajasema. Wamesema. Wasubiri muda ufike ndo waseme. Mimi ninachokwambia Baraka Mpenja na wale kwambia hivi, hawa na wenyewe watasema, si hawajasema. Subiri waseme, kwani Baleke anafanya kazi gani? Baleke na Kibu Denis mkandaji watahakikisha yani mpaka waseme.
Kwamba bado hawajasema.
Hawajasema, si bado waseme.
Ili waseme natakiwa iweje?
Leo hawa hapa. Zile saba zile za siku zile kidogo tuwaonea kidogo, lakini leo tutapiga tatu tu. Hapo tutapiga hapa, tutapiga hapa tatu. Hatuwezi kupiga saba kama za siku ile. Leo tunapiga tu tatu ili waseme.
Sasa hizo tatu wanasema na wao sasa hivi wako imara zaidi, kikosi kipana halafu bora.
Wana ubora gani? Hawa? Awe labda akalime viazi mlimani kule. Wana ubora gani wa jela jela? Wacha ubora chao ni kipi cha ubora bora? Ugumu. Asukila ama au afanda asukila watuulize, labda watuambie wenyewe kwamba
Ndio wao wanawataja yani wachezaji wakali sana hao.
hamna, hawatoboi. Si ndio nakwambia mama mdogo leo lazima waseme.
Hawatoboi vipi? Kwa nini wasitoboe na wako vizuri na wako ligi kuu?
Leo nakwambia hao wakitoboa mimi meno yote anatoka. Nakwambia wakitoboa meno yote anatoka.
We bwana,
Nakwambia nina miaka 25. Nina miaka 25. Mimi hawakishinda. Mapengo. Mimi nakwambia.
unapata ujasiri wapi kiasi kwamba unaona yani unaiamini sana Simba yako? Hebu niambie nini ambacho kinakupa ujasiri kiasi hicho?
Mama mdogo kwanza najivunia upande wa kikosi chenyewe. Maana kile kikosi chenyewe pale akikaa mkandaji kama namba 7, Baleke akacheza namba 9. Huku pembeni huku akitokea Fili. Katikati namba 8 akatokea Atibazi, Atibazo. Sasa wanatokea wapi hao? Labda waulize wao wajela jela. Tunatokea wapi? Kwa sababu lazima waseme leo. Kwa sababu wenzetu wale jana mpaka walisema. Wamepita
Walisemaje? Kwa hiyo mtani wako yani wewe umefurahia.
kusema kwa mjomba, mechi ya kesho kutwa mamdogo wanaogeita kule sio? Wamepita kimya kimya. Hao wametokezea Sumbawanga, hao Kigoma, hao Tabora, hao Geita. Umeona? Ile zote hizo ni dalili za kuchanganyikiwa. Yaani kusema mtu anasema vile kwamba yani ukipigwa unapoteana mpaka njia hujui uliko kujia ni wapi unatakiwa urudie wapi. Kwa hiyo jela jela niwaambie ni kwamba leo washindi mpaka waseme. Mpaka yani mpaka waseme.
Sawa, mpaka waseme we bwana we. Shoga yangu pambe umependeza.
Asante.
Ona Simba hapo.
Simba dawa.
Hapa namuona nani? Huyu Chama.
Clatous Chota Chama.
Huku nani tena huyu jamani?
Yeah. Joint Banzoki.
Mbona Simba wana wachezaji wengi alafu wewe Saido na Chama lakini
Hawa wawili najua hawawezi kuniangusha. Na wakubali sana, wana mapenzi na Simba na wanaupiga mwingi. Sisi ndio Simba.
kwamba Saido na Chama hawaangushi.
Hawawezi kuniangusha, yani wanacheza kunionea huruma mimi, maana wananijua vizuri kabisa. Yeah.
Kwamba ukifungwa itakuwaje sasa?
Nakufa, yani nabeba humu mna mtu wa kunibeba labda guta au ile machela yao.
Kwamba ni mzito au nini?
Mimi ni mzito, unanionaje? Mimi ni mzito, mimi nakula. Simba ananipa raha, mimi ni mdogo wa Mgunda. Unanionaje?
Mdogo wa Mgunda.
Yeah.
Unamkubali Mgunda?
Sana ni bla zangu.
Na umependeza nikikuangalia juu mpaka chini safi kabisa.
Niko vizuri, in short niko vizuri. Yaani sina shida.
Huna shida yoyote. Na sio shida zako eh.
Sina shida, sina shida.
Pambe sana wanasema.
Sana sana sana, piga kelele kwa Simba yetu. Unyama ni mwingi, unyama ni mwingi, unyama ni mwingi.
Sasa hapo kwenye unyama ni mwingi hapo. Subiri kwanza, ngoja nikushikie kwanza maji yako kwa huku. Kaka, hebu mshikie kwanza kwa hapa kidogo, mimi niongee naye, yani asiwe mzito, ajiachie. Umeona pambe hiyo? Hiyo pambe sana. Sasa niambie kuhusiana na mchezo wa leo. Prison wanasema wanapiga nyingi, yani wana hasira na ninyi. Zile saba ujue sio mchezo.
Prison wanaweza tu kutukanyaga kanyaga miguu, ila kutufunga hawawezi. Na zile na tuna hasira nao, tunataka 10 leo, tunatoka na 10.
Wapige 10.
Yeah.
Prison hii.
Tunapiga 10. Yupo Baleke pale, yupo Onana, yupo Ngoma, Kanuti mwenyewe anafunga siku hizi. Sasa na leo anafunga hadi Ayubu anafunga.
Bwana Ayube.
Ayubu anafunga, Mwarabu anaitwa Ayubu ogopa, anafunga Ayubu leo.
Kwa hiyo anakaa golini, anapiga moja kwa moja goli lingine.
Moja kwa moja. Yeah.
Shughuli pevu.
Sisi ndo Simba.
Kwa hiyo nao
Mtu atakula 10, mlishaambiwa mnajua ndio hii hapa. Wajela jela na sisi tumewapania. Yeah.
nini kimeongezeka kwa Simba mpaka mnasema mnampiga 10? Maana mara ya mwisho mmempiga 7.
Kilichoongezeka kwanza ni mpira wa juzi, tumecheza chini sana kiwango. Hivyo wachezaji wetu tumewalalamikia sana, na mimi nimeshawaambia Saido na Chama wanalijua hilo. Kwa hiyo leo wamekuja na kasi ya 4G. Au sio? Kwa hiyo leo najua moja kwa moja hawawezi kutuangusha tena.
Wewe ule mnara wa mtani unaosoma 5G, kwani unasoma 4G leo?
4G.
Kwa hiyo imepungua kidogo.
Tena imekuwa rafiki yangu.
Sasa imekuwa vipi? Sasa
6G basi napandisha tena mwenye ni 6G.
6G.
Yeah.
Kwa 5G ya mtani unaipandisha kidogo.
6G. Si leo tunapiga mwingi utaona, si upo.
Alafu baada hapo nitafute.
Mimi nitakutafuta. Uko vizuri. Una wasiwasi, kila la heri.
Mimi mwanadada fulani hivi.
Mwanadada fulani hivi. Kamaliza kazi kabisa. Mpenja yupo? Mpenja yuko wapi? Hayupo Mpenja hapa, yupo Pasco Kabombe. Na ubonda mwingi sana.
Pasco Kabombe. Ah, fresh, sisi tunashukuru awe Pasco Kabombe, awe sauti ya Ladi Mwamba Umalila, ushindi kwa wekundu wa Msimbazi uko pale pale. Tulichotaka kuwakumbusha tu Tanzania Prison. Wao ni walinzi wa wajelajela, acha wakalinde. Simba acha tucheze mpira. Siku zote mlinzi atalala na bunduki. Wenye mpira wetu acha tucheze mpira wetu. Tuliwapiga 7, hatujajua leo kama zitakuwa 8 au zitakuwa 9. Ila kuna mwamba wa Tete Luis Miquissone, kuna Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, kuna Godfather Bujumbura, Saido Ntibazonkiza. Wote hao nawatumainia. Yupo Kibu mkandaji, Kibu D. Mpenja ndalimpa hilo jina. Acha sifa ziende kwa Mpenja. Ila tu nitoe rai tu kwa Tanzania Prison wajipange leo hii. Unyama ni mwingi sana. Unyama unamwagika, unasikia nyuki hizo Sokoine.
Sasa unyama unamwagika vipi na wao wamejipanga na wao wanataja wachezaji wao wakali?
Wao wamejipanga kwenye lindo, sio kwenye mpira. Sisi Simba tunacheza mpira, wao wanalinda. Sawa. Kwa hiyo mwenye kulinda acha akalinde leo. Kila mtu atafanya kazi yake. Tanzania Prison ni walinzi, Simba ni wachezaji wa mpira.
Kwa hiyo leo hapa wanafanya kazi ya kulinda.
Leo wanafanya kazi ya kutulinda sisi Simba.
Ba mdogo asukile ujue.
Awe Benjamin Asukile, unyamba ni viatu vyake. Acha waingie wote. Mlete Asukile, mlete Mashaka Kimenya, mlete Jumanne Alfadhili, wote weka ndani. Wote wale ni walinzi wa Simba.
Samson Mbangula.
Mweke Baraka Samson Mbangula. Alafu Baraka Samson Mbangula huyo ana historia na Inonga. Kwa hiyo tunamtahadharisha akawe na mchezo mzuri.
Wachague wao, tuwafunge ama wajifunge, wachague wao.
Akawe na mchezo wa kistaarabu, mchezo wa kuvunjana vunjana hatuutaki. Ndio maana nakwambia kwamba Simba tunacheza mpira, Tanzania Prison wanafanya kazi ya ulinzi. Ndio maana unaona mpira wao wanarukaruka tu miguu, wanasema pira gwaride, mipira miguu mpaka shingoni. Nataka kutuvunjia wachezaji wetu.
Kazi ipo, unasema wafanyeje?
Yupo hapa na
Mimi nataka wewe ulikuwa unasema kitu.
nimesema hivi, wachague tuwafunge ama wajifunge, ila wachague.
Wajifunge. Kwa sababu tukiwafunga sisi adhabu itaongezeka.
Na sisi huwa hatulimi kwenye mpunga, na sisi hatujawahi cheza na Wasomali, sawa? Sisi Wasomali sisi kwetu ni mwiko, tunacheza na majiant wenzetu, sawa? Hawa hapa wanalinda na virungu, hawawezi kulinda na silaha prison. Umewahi wapi prison anashika silaha mamangu?
Kwa hiyo shughuli hapa hamna, ninyi mnaimaliza mapema.
Dakika za mwanzo mimi nakwambia hivi, hawa hapa wanakula 7.
Nani anatikisa nyavu sasa hapo mwanzoni kabisa anamaliza mchezo?
Unauliza tena mama, ninakuuliza hilo wakati namjua Diarra, namjua.
Nataka kujua mwenzangu.
Unauliza Kibu ataanzia, sawa?
Nani tena?
Anakuja mzee, unamjua Bareke mama?
Mzee nani?
Unamjua Bareke?
Jabalek.
Ja Bareke. Mama hatari ile, mama hatari. Wachezaji wote wako hivi, lakini yeye yuko hivi, sawa? Hakuna wa kumfikia. Sasa mama, unamjua kuna mtu anatoa assist, akitoa assist hapa mpaka pale hakuna mtu wa kuifikia.
Nani huyo?
Anaweza kawapiga chenga wote, wote wanalala golini pale pale. Anaitwa Mwamba Lusaka, unamfahamu?
Nani huyo? Chama.
Chama huyo. Sasa prison watampitia wapi Chama na wewe mama? Wapi na wapi?
Basi leo kazi ipo. Leo kazi ipo. Bwana wewe, nimeambiwa kwamba wewe unamwakilisha.
Sio ndogo, kazi ni kubwa. Yaani tumekuja hapa kwanza tuna furaha moja. Mbili, hata tumekuja kuwaua wajelajela. Wenyewe kazi yao ni kulinda, sio mpira. Mpira waiachie Simba wa kimataifa. Tumekuja kwa kazi moja tu hapa, tunataka pointi 3 tu. Hatujaja kwa ajili ya mambo mengine sisi.
Na wao pia wamejipanga kuchukua alama tatu kutoka kwako.
Hizo akachukue kwingine, sio kwetu.
Kwa nini sio kwenu?
Sisi tumejipanga. Kwanza pale pana ukuta wa Yeriko pale.
Kivipi?
Moja hiyo. Sawa? Hiyo ndio nani ya kwanza. Kwanza leo hata Ayubu hatumchezeshi leo, tutasema akae, tutampa kigoda leo.
Anataka nani?
Hataki mtu. Mkula tuweke kipa leo ikiwezekana. Kuna ukuta wa Yeriko kule. Kwa hiyo ndio moja hiyo. Hayo mimi nimemaliza.